Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesisitiza misimamo ya serikali zote mbili nchini kuwa zinathamini na zitaendelea kuheshimu uhuru wa vyombo vya habari nchini. Mwanahabari wetu Faruk Karimu anaripoti kutoka Zanzibar.
Dr. Shein ametoa kauli wakati akifungua mkutano mkuu wa muungano wa klabu za waandishi wa habari UTPC unaofanyika hapa Zanzibar kwa mara ya kwanza. Amesema serikali inapenda ushirikiano na sekta hizo, ingawa swala la sheria na maadili nalo liheshimiwe.
Kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi tunathamini sana uhuru wa vyombo vya habari. Zanzibar havibanwi, pamoja na chama chenu. Mpo huru, mpo huru, kuweni huru kufanya kazi zenu. Hatutakuzuieni, hatutakuvurugieni mambo yenu. Lazima tushirikiane vizuri, lakini kwa kuzingatia sheria zetu ziliopo na kwa kuzingatia katiba yetu, kwa ari na kasi na maadili ya chama chenu.
Aidha, Dr. Shein katika mkutano huo ulioshirikisha klabu za waandishi habari kutoka mikoa yote ya bara na Zanzibar amewataka viongozi na watendaji serikalini kujibu hoja za waandishi wanapowafuata na kutowakimbia. Kwa upande wake, Rais wa UTPC Deogratias Nsokolo alipata fursa ya kutoa salamu zao kwa serikali.
Mimi nakiri hivyo hivyo. Wapo wasaidizi wangu, hata mawaziri wapo na makatibu wakuu na wengine hawataki kutoa habari. Wazito. Sijui wanaogopa nini.
Tunatoa wito pia kwa wadau wetu na wananchi wote kwa ujumla kutowapiga, kutowatukana, kutowavunjia vifaa au kuwasweka rumande waandishi wa habari. Tunaomba kama kuna tatizo watumie vyombo vya sheria vilivyopo.
Mema Waziri wa Habari Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo amesema mkutano huo unadhihirisha kuwepo kwa muungano imara, huku balozi wa Sweden nchini Anders Jobberg alizungumzia umuhimu wa tasnia hiyo katika kuwa sehemu ya uchumi wa nchi.
Conclude by saying that Sweden, together with Tanzania, are jointly committed to the respect for civil and political rights as per our
Sweden na Tanzania itashirikiana kuhakikisha kwamba sekta hii ya habari inapata msukumo mkubwa unaostahili katika kujenga misingi ya demokrasia na haki kwa wananchi. Mkutano huo wa siku mbili unajumuisha klabu hizo za waandishi habari kutoka mikoa yote 26 Tanzania bara na klabu mbili, moja Unguja na Pemba, ambao juzi pia ilitoa tuzo ya Daudi Mwangosi kwa ajili ya sekta ya mtandao wa Jamii Forum kutokana na kumbukumbu ya mwandishi huyo aliyeuawa wakati akiwa kazini. Kutoka Pakistani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim, ITV.